Vipaji viko vingi sana. Sasa ofisi ya kurugenzi kanisa la Sinai Missions International tawi la Sinai Pentecostal Center Mara Temboni jijini Dar es Salaam imepokea vijana wenye vipaji mbalimbali ikiwemo kuimba, kuigiza, kucheza pamoja na utunzi wa stori na vipaji vinginevyo. Mkurugenzi wa idara husika Samson Simon, ambaye Mungu amemjalia kulea vipawa mbalimbali, ameweza kupokea vijana hao na hakika kushikamana pamoja nao hadi akafika studio na hatimaye kwa sasa wamefanikiwa kurekodi wimbo mmoja ambao utaendelea kuhit hivi karibuni. Ameweza kutengeneza band ambayo anaita kwa jina la Upendo Gospel Band na kuhakikisha ya kwamba vipawa vya vijana hawa vinaonekana na kufanyiwa kazi na vinafikisha ujumbe kwa jamii.
Upendo wa Yesu jamani, wanishangaza. Ama kweli kanisa
Ama kweli vijana hawa wamefurahi sana baada ya ombi lao kupokelewa na mkurugenzi na kufanyiwa kazi papo kwa hapo, kwani baada ya kupokelewa vijana hawa, baada ya kugundulika wanacho kipaji, hatimaye mkurugenzi awapeleka studio na wakafanikiwa kurekodi wimbo mmoja. Mkurugenzi ametengeneza band ambayo inaitwa Upendo Gospel Band, na bendi hiyo tayari imefanikiwa kurekodi wimbo mmoja ambao unasema Upendo wa Yesu wanishangaza. Hata hivyo bado yupo kijana hapa, naye baada ya kusogea katika ofisi hizo, naye pia akaonesha alichonacho. Kijana huyu ana kipaji cha utunzi wa story. Baada ya mkurugenzi kuwatazama au kuikagua story yake, aliweza kumwelekeza jinsi ya kupangilia vizuri story, akiandika scene na hatimaye script aweze kuzipangilia kwa umakini kushuti filamu hii. CB Production Film ambayo inathamini vijana wote ambao wapo tayari kuungana pamoja na mkurugenzi wa habari na uinjilisti ili kuhakikisha injili inahubiriwa kwa vitendo na sio maneno peke yake.
Upendo wa Yesu ajabu sana, upendo wa Yesu ajabu sana. Kumbuka wewe baba yangu, Yesu anakupenda. Wewe mama yangu, Yesu anakupenda.
Mkurugenzi wa idara ameamua kufanya hayo ili kila mtu ambaye ana kipawa au kipaji cha kufanya kazi aliyopewa na Mungu aweze kuthibitisha.
Wewe kaka yangu, Yesu anakupenda. Wewe dada yangu, Yesu anakupenda. Upendo wa Yesu ajabu sana, upendo wa Yesu ajabu sana. Kumbuka wewe baba yangu, Yesu anakupenda.
Na mtazamaji, tayari hapa tayari ofisi imeshaanza taratibu zote za kupokea vijana, na baada ya vijana kufika hapa, kijana yeyote ofisini ataweza kupokelewa, ataweza kusikilizwa, na baada ya kusikilizwa kuna maelekezo atakayopewa na kuna taratibu zingine za kiofisi ambazo zitafuata.
Wewe mama yangu, Yesu anakupenda. Wewe kaka yangu, Yesu anakupenda. Wewe dada yangu, Yesu anakupenda.
Kwa hiyo karibuni sana, endelea kutazama tafadhali.
Oh, yeah.
Hata hivyo, ofisi husika inayojihusisha na masuala haya ya kupokea vijana wenye vipaji. Ofisi hii inapokea vijana ambao wanao moyo wa kufanya kazi hiyo ya kukitoa kile walichonacho kwa ajili ya kuelimisha jamii. Tunaanzia kanisani Sinai Pentecostal Center, ambapo ndipo penye vijana wengi ambao wana vipaji vingi sana. Kisha tunatoka nje. Kwa yeyote ambaye sio wa kanisani na angependa kujiunga, mkurugenzi wa habari na uinjilisti anawakaribisha sana ili muweze kujiunga. Hakika mtaweza kuifurahia huduma hii, kwani ni huduma nzuri kabisa. Na kanisa la Sinai Pentecostal Center tawi la Sinai Missions International linalea vipaji kama hivi vyote kupitia ofisi hii ya mkurugenzi wa habari na uinjilisti, idara maalum CB Production Film. Karibuni sana na Mungu awabariki. Shuhudia kijana huyo anavyoelezea jinsi anavyoipenda kazi hii na atakavyoendelea nayo.
Ofisi ilifunguliwa hapa, ukaonana na director na ukakipata kile ambacho ulikuwa unahitaji ukifanye. Baada ya kuonana na director, sasa umepokelewa, unajisikiaje sasa?
Sasa hivi najisikia vizuri na bado naendelea kumuomba Mungu ili aweze kunionyesha mambo mengine.
Okay, director amethibitisha kwamba wewe ni mwanadada ambaye ni mtunzi wa story vizuri kabisa na amekubali story yako na amesema ataweza kusupport kama wengine anavyowasupport. Baada ya kupata maelekezo ya director kwamba kuna gharama ambazo pia zitahitajika ili ziwezeshe story yako kuchezwa, vipi, umeshamueleza mama yako au mzazi wako kuhusiana na hili swala?
Bado sijamueleza mama, lakini pia ndo nataka nimueleze ili nimuonyeshe hizi historia yangu jinsi nilivyoitunga, ili aweze kuipokea na aweze kuisoma vizuri, ili aweze hata nikimwambia kwamba mama ninahitaji katika filamu yangu, katika hii niweze kuielezea vizuri katika jamii, ataweza kunikubalia.
Okay, wazazi wengi hawapendi sana watoto wao waweze kuigiza kwa sababu wanaamini sanaa ina mambo ambayo sio mazuri na mambo ambayo hayakidhi, yani yana machafu. Mzazi wako kwa upande wako atakuruhusu uendelee kuigiza, na ni nini ambacho kitamshawishi hasa aweze kukuruhusu uendelee kuigiza wewe?
Yaani katika uigizaji wazazi wanaogopa kwamba yale maadili yaliyokulelea, alafu tena ukaingia kwenye sanaa ya uigizaji au hata sanaa hizi nyingine kama sasa hivi tunaona wanaovaa nguo hawaleti maadili mema katika jamii. Kwa hiyo wazazi wanaogopa vile, hawapendelei watoto wao wawe vile. Ndio maana wanawakataza katika hizo sanaa kuingia. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa napenda, nilikuwa nataka nimwambie kwamba sitaweza kufanya kitu kama kile, nitakuwa nitasimama imara na kuigiza hizi sanaa zingine kama za gospel, hizi zinazoelezea kwamba maadili mema katika jamii na kuleta.
Production uliyoipata kwa sasa, tumalizie, ni production ambayo gospel au ni production ambayo iko nje ya gospel kwa ulivyo dadisi na ukaisoma vizuri, unaweza ukaelezeaje? Director yukoje?
Sasa hivi tuliokuwa naye ipo kigospel zaidi.
Yeah. Ni mtumishi wa Mungu namaanisha kabisa.
Ndio.
Kwa naamini ataweza kuwapeleka mahali pazuri na sio jehanamu, kwa sababu waigizaji wengi wanaharibikiwa kabisa na wanasahau kwamba Mungu aliumba watu ili waweze kujicontrol, wanashindwa kujicontrol, wanafanya mambo mabaya. Kwa hiyo naamini kwa sababu director wenu yuko kwenye maongozi mazuri ya kimungu, ataweza kuwafikisha mahali pazuri.
Naamini kwamba ndio, lakini wasanii wengine tunawazungumzia kwamba wanaingia katika mambo ya kidunia zaidi, inatokana na tamaa ile wanayotamani kwamba mbona mwenzangu ipo hivi kapendeza leo na mimi nitavaa hivi.
Ila wewe sasa, kwa kutokana na taratibu za kiofisi, kwa sababu ni gospel na maadili mazuri, haitaruhusiwa kuvaa vibaya, na wewe utafuata hivyo hivyo.
Ndio, nitafuata hivyo hivyo kwa sababu familia yangu pia inapenda.
Asante sana Miriam, Mungu akubariki sana na naamini utafika mahali pazuri.
Asante na nyie pia.
Asante mtazamaji, nilikuwa na Miriam hapa ambaye ameamua kutangaza nia yake kwa ajili ya kuingia kwenye tasnia ya filamu na tumeweza kumpokea vizuri na naamini ataweza kufika mahali pazuri. Kinachohitajika ni support yako wewe kama mzazi, ndugu, jamaa na marafiki, msapotini ili aweze kuitimiza ndoto yake. Asanteni na endeleeni kuifuatilia CB Production kupitia KSTTV Online YouTube.